Shamba, tuko viwanjani, tupo katika mradi wetu mpya kabisa wa viwanja. Tupo katika mradi wetu mpya kabisa wa viwanja kama unavyoona tajiri. Matajiri wanazidi kumiminika, wanazidi kumiminika matajiri, matajiri wanazidi kumiminika. Unangoja nini wewe Tanzania? Njoo uchukue ardhi, njoo umiliki ardhi. Kazi ni kwako. Barabara kubwa imenyoka, barabara ya mtaa hiyo. Barabara zetu ni kubwa kabisa. Viwanja viko mahala pazuri kabisa. Unangoja nini? Watu wananunua kama unavyoona. Unaona wameshanunua tayari hao. Hao wameshanunua. Mteja mwingine anaendelea hapa. Kama unavyoona tajiri, kazi ni kwako. Kazi ni kwako, kazi ni kwako tajiri. Viwanja vipo maeneo ya Yombo Mpela. Hii ni Kitonga, Kitonga Yombo Mpela. Kama unavyoona Dikugu huyo hapa. Mwanangu Dikugu amechukua kiwanja chake chi hapa. Kataya amechukua kiwanja chake huyo hapa. Kama unavyoona mazingira ni mazuri kabisa. Viwanja viko tambalale, viwanja viko Yombo. Hii ni Kitonga kama unavyoona.
Viko viwili.
Kama unavyoona tajiri. Hapa kuna mkange.
Huyu mkange mtu.
Mkange jina uko huko wako.
Ameshalipia.
Mkange kashalipia.
Ah, kwa hiyo hapa
Kuanzia kwenye hicho kijiti cha mnazi.
Mnaweza mkakuta koo mnafanana hapa. Mkakutana familia hapa, kila mtu kaja kwa upande wake kuchukua, matokeo mnajikuta wote mko sehemu moja. Na kwa jambo muhimu sana, jambo la udugu, udugu mnakutana pazuri.
Wewe mpaka hapa pale mpaka hapa. Yaani hapa mpaka
Haya tena, mabibi na mabwana, kwa mara nyingine tena na siku nyingine tena. Mabibi na mabwana, kwa mara nyingine tena na siku nyingine tena. Asalamu alaikum, asalamu alaikum mabibi na mabwana. Kwa wale ndugu zangu wa Kristo, naomba tumsifu Yesu Kristo. Mtambo amechukua viwanja, huyo hapa Mtambo. Mtambo amechukua vya kwake. Mazingira yetu yako sawa kabisa. Tunazingatia barabara kama unavyoona. Mazingira yapo vizuri, mazingira yako poa kabisa kama unavyoona. Mtambo hapa huku kumbaruku, huyu Mbaruku. Mazingira ni mazuri kama unavyoona. Matajiri wananunua, wanaanza kuweka bikoni zao. Watu wanalinda viwanja vyao, wanaweka bikoni zao kama unavyoona, wananunua, wanaweka bikoni zao.
Haya, haya, haya. Tayari kamalizia kwa.
Wananunua, wanaweka bikoni zao. Wewe tajiri unangoja nini? Viwanja viko Yombo Mpela, hii ni Kitonga, bei shilingi milioni 2. Huyu kakusanya viwanja vya kutosha, anaweka bikoni, anaweka bikoni, anaweka bikoni. Watu wanaweka bikoni viwanja vyao jamani, watu wanaweka bikoni viwanja vyao kama unavyoona. Mazingira ni mazuri kabisa kama unavyoona tajiri, watu wanaweka bikoni zao. Eneo letu ndo hili, viwanja vipo Kitonga Yombo Mpela. Kitonga Yombo Mpela ipo jirani kabisa na wilaya ya Ilala, ni jimbo la Kivule. Kama unavyoona mazingira ni mazuri kabisa tajiri, mazingira ni mazuri. Lukman huyo hapa, huyu amekusanya viwanja vyake mwisho hadi mwisho, anaweka alama kama unavyoona. Na ngoja nini tajiri? Viwanja vyako. Hii ni Yombo Mpela, hii ni Yombo Mpela, Njoo malize mwaka kibabe tajiri, njoo malize mwaka kibabe. Bei ni shilingi milioni 2. Bei ni shilingi milioni 2. Hii ni Yombo Mpela. Yombo Mpela ipo jirani kabisa na Kitonga. Kiwanja ni shilingi milioni 2, bei elekezi, bei ya ofisini. Bei elekezi ni shilingi milioni 2, isipokuwa viwanja vyetu vina ofa. Kama unachukua viwanja vingi, utanunua kila kiwanja kimoja kwa shilingi 1,950,000, na kama unachukua vingi unachukua 1,900,000. Kama unachukua viwanja vingi unachukua 1,850,000, kulingana na wingi wa viwanja unavyochukua. Kulingana, yani punguzo la bei linakwenda kulingana na viwanja unavyochukua. Tajiri, kazi ni kwako, mazingira ni kwako. Bei zetu, bei ni rafiki kabisa. Bei ni shilingi milioni 2 kwa kiwanja kimoja. Bei elekezo ni bei ya ofisini. Viwanja vipo mjini, kutoka Kitonga pale stendi kuja kwenye viwanja. Tajiri yangu nakupa maelekezo. Nauli bodaboda ni shilingi 1,500 tu. Nauli bodaboda ni shilingi 1,500 tu. Unangoja nini? Wewe njoo fanye maamuzi leo hii, kama unavyoona, njoo fanye maamuzi leo hii. Viwanja vyetu unaweza kulipa kwa installment. Viwanja vyetu unaweza kulipa kwa installment. Kila kiwanja kimoja unaweza kulipa kwa installment. Una uwezo wa viwanja viwili, viwanja vitatu, viwanja vinne, viwanja vitano, viwanja sita na kuendelea. Ni ule uwezo wako tu wa kuhitaji kuchukua viwanja, wa kuhitaji kuchukua eneo kubwa. Viwanja vyetu vinapatikana Yombo Mpela. Hii ni Kitonga. Hii ni Kitonga, kutoka Kitonga stendi kuja kwenye viwanja ni dakika chache kabisa. Nauli ni 1,500. Viwanja ni vizuri kabisa, tumekata kwenye ukubwa wa square mita 20 kwa 20. Viwanja vipo katika makazi ya watu kama unavyoona. Viwanja vipo katika makazi ya watu, tajiri yangu, kama unavyoona. Viwanja ni vizuri kabisa. Unangoja nini wewe mwenzangu uliobakia? Njoo malize mwaka kibabe, njoo funge mwaka kibabe, njoo uanze mwaka kibabe na kumiliki ardhi. Ndani ya miezi 6 inatakiwa uwe umeshamaliza kulipa deni. Ndani ya miezi 6 inatakiwa uwe tayari umeshamaliza kulipa deni. Barabara zetu zinafikika kabisa, barabara ni nzuri tajiri. Barabara cheki ilivyonyoka, mwanzo mwisho unaonekana kule. Wewe unangoja nini? Nenda pale Facebook, nenda pale Instagram, nenda pale TikTok, nenda pale YouTube. Nenda ka subscribe pale YouTube, uwe mtu wa kwanza kuona bidhaa zetu, uwe mtu wa kwanza kuona viwanja vyetu na kazi zetu. Viwanja vinaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Mradi huu wa viwanja unajulikana kama Hakwea Property. Ni viwanja vizuri kabisa tajiri, vipo ndani ya Kitonga. Hii ni Yombo Mpela. Kumbuka kwenda kusubscribe pale katika channel yetu ya YouTube. Nenda kanifollow pale Instagram, nitakufollow back. Nenda pale TikTok, nenda kanifollow, nitakufollow back. Kazi ni kwako tajiri, unangoja nini? Mazingira ni mazuri kama unavyoona. Viwanja ni vizuri kabisa. Viwanja vinapatikana Yombo Mpela. Hii ni ndani ya Kitonga, wilaya yake ni wilaya ya Ilala, jimbo la Kivule. Mazingira ni mazuri, wewe unangoja nini? Kazi ni kwako. Viwanja vipo katika makazi kama unavyoona. Viwanja vipo katika makazi ya watu. Bei nzuri, kazi ni kwako tajiri. Karibuni sana, nawapenda sana.